Hey, hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba, shikamoo na kusalimu jamani, habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening and good afternoon. Anyway, thank you so much. Yani niko hapa kusema ni asante sana na wapenda sana na asante katika umbali huu mmenifikisha. Mungu akaweze kuwabariki. Yani ni nyinyi mniekao mjini. Kama si nyinyi jamani, sijui ningesemaje. Anyway, thank you so much for 150 subscribers. Shangwe na vigelegele jamani kwa hao wapenzi wangu jamani. Feel appreciated wherever you are, and I'm saying that stay connected. Let's keep on subscribing, subscribe. Yani mkinishikilia mimi nitafika mbali. Anyway guys, kuna nini mjini? Anyway, before you do anything, in case this is your first time kufika mahali hapa, please, na unanisikiliza huja subscribe, please finya hiyo kengele maandiko subscribe, alafu make sure that umeturn notification bell on so that kila time tuna post any trending new videos unakuwa among the first people to be notified. Yani unakuwa wa kwanza kupakuliwa udaku, yani udaku kama bado ungali moto moto, kwa sababu hey, ni hapa tu ndipo utapata most trending hot stories, mambo yanayoendelea mjini bila ya kufichwa. Anyway guys, from the title I'm sure yani mnajua tunasema nini. One under our only baby girl aka Dem wa Facebook. Yani huyu msichana amebarikiwa, amebarikiwa. Kama ni maombi jamani, ya huyu msichana basi yanasikika. Yani Mungu wewe, yani amempendelea. Yani Mungu kusema amempendelea, nikisema Mungu amempendelea, yani Mungu anamfanikisha kila ombi lake. Guess what guys, our girl is winning, na ana win not just small small, no, it's just about big wins. Yani anafanya vitu kiwango cha juu, si kidogo kidogo. And when I speak about kiwango cha juu, I mean this girl is really doing a lot. Ask me why, and ask me how. If you don't know, she is a brand ambassador wa Safaricom. Hey, Safaricom is communication, one of the communication agencies here in our country in Kenya, ambayo ni brand kubwa sana. Kufanya kazi na Safaricom si kitu cha rahisi sana. Hey, I know you'll be like she's not the first one. Yes, but just as the way she is, mdogo jinsi alivyo, she is doing great. And let me tell you, this girl is super super talented. Ni ana tena yeye mambo yake, yani amemweka Mungu mbele. There is nothing you can do without involving God. Yani kama kuna kitu unafaa upaswe kujua ni kwamba muhusishe Mungu katika mambo yako na yeye atakufanikisha. Anyway guys, I'm here to let you know that these are the reasons, yani sababu ambazo zinafanya huyu msichana anazidi kuwin. Number one, this girl is determined. Yani huyu msichana ako very focused na kazi yake. Yani akiamua ni kuchapa kazi, you girl. Ambaye we msikilizaji unayenisikiliza, huyu msichana she always do it to her best. When I say her best, namaanisha ani ana give it all. Anafanya kila kitu awezacho kuhakikisha ya kwamba kazi ambaye amepewa anahakikisha amedeliver. She's focused. Yani hakuna kitu kinaweza mtoa kwa line. Anyway guys, hata ikuwe ni maneno, yeye afocus na vitu kama hizo. Wakati watu wanamuongelelea, wakati watu wanampangilia mambo mabaya, yeye ako focus because anajua Mungu yuko pamoja naye. And these are the reasons zinafanya Oga Obinna anapenda huyu msichana, because ask me how this girl can be like silent watu wakiwa wanampangia, wakiwa wanamwongelelea vibaya, but for her she's just minding her business. Anaenda shoots kama kawaida, anachapa, anadeliver, anaenda brand ambassadorial jobs, yani anafanya kazi yake kwa uaminifu wake, alafu ako na heshima. Hey, let us put discipline, maybe tuweke discipline mbele kabisa, mbele ya kila kitu, kwa sababu every work ethic inataka discipline. Without discipline, hapo naye sidhani kama utaenda mbali, because for you to work with brands, big brands, not just brand but big brands, brands that are recognized, brands that they pay well, you must be well disciplined, kwa sababu hakuna kampuni inaweza taka kufanya kazi na mtu mwenye hajiheshimu.
Nikisema ajiheshimu ni kwamba mtu mwenye anajikosea heshima. You know, discipline starts with you alone. Discipline huanza na wewe mwenyewe, namna unavyojicarry forward, namna unavovaa, namna unavyoongea na namna unavyo associate na watu. Talking about associating with people, there is the newest artist in town, but let me tell you, this artist amepata like kujulikana because of Bebii. Yes, if you don't know that newest artist, stay connected. Comment down below if you want me to tell you who the artist is, kwa sababu this girl ameoffer kumfanyia free advertisement of involving herself to that song, akifanya challenge na yeye as a way of marketing that new artist bila malipo. Who can do that? Who can do that? And people in the comment sections are like, yo, this girl is well hearted, yani ana roho nzuri ya kushikilia mtu afike pale juu, na ndio maana siku zote huwezi shindana na mtu kama huyu, mtu mwenye roho nyeupe, yani mtu mwenye amebarikiwa na ako tayari kushare baraka zake na wengine. Wakati kuna wengine watakwambia, oh, nilipe kiwango hichi cha pesa ndipo niweze kufanya na wewe challenge, ama nilipe kiwango hichi cha pesa ili niweze nikakupostia kitu fulani na fulani. And then what you don't know, you guys, Bebii anasaidia. Kuna mtoto mwenye Bebii humsaidia, ambaye huyo mtoto alikuwa na shida ya macho na kichwa, if you don't know, akaweza kuhakikisha kwamba ameenda amefanyiwa surgery. Baby Derrick, Baby Derrick. Tell me, by herself Bebii doing this. Najua kuna watu watasema ati oh, sijui nini ni but amejitolea kuhakikisha kwamba Baby Derrick anapata usaidizi, Baby Derrick afya yake inarudi na Baby Derrick anapata smile at last. Ask me why Obinna always calls this girl a queen. A queen is always a queen. A queen cannot be replaced. Bebii is irreplaceable. Bebii hawezi replaciwa na yeyote. Bebii hawezi replaciwa na chochote, maana yeye atabaki kuwa queen of her own to the King Obinna. Anyway guys, sijui unafikiria nini, kwa sababu me I think this girl, the reasons zinafanya Obinna ampende zaidi na hawezi msahau. Kama kuna mtu amekaa chini basi akasema, hey, wacha nifikirie, hey, Bebii akisahaulika na Obinna basi brand yake itakuwa imeisha. No, I'm telling you unajidanganya, because up to this time Bebii has built more enough for herself. Bebii amejijenga sana. Bebii amejenga jina lake, Bebii amejenga brand yake, na Bebii kusahaulika ni vigumu. Na ndio maana utaona kila wakati mnaposema ati Oga Obinna sijui atakuja atafanya nini na nini. Anyway, hey, ngojeni mngoje wakati ya birthday inakuja, ndio mtajua ya kwamba nawamaanishia nikiwaambia nini. Obinna amenyamaza na ana plan kitu kubwa for this girl. Do you remember last time, last year, wakati alimplania akamsurprise na gari? You never know. Uko pale unasema tu ati hey, acha tungoje round hii I work na baby, I work na Obinna, but oh, hakuna kitu atafanyiwa. Ulisikia wapi? Au watu wamekosana? Wewe ulisikia wapi? And always Obinna amesema I am proud of this girl when she's winning, because mtu mwenye amekusaidia kutoka chini akiona amekufikisha level fulani na wewe unazidi kupanda juu, hiyo ndio huwa anafurahia, yani mafanikio yako. Si mtu mwenye anataka ati umefika juu alafu aanze kurudi chini. Hiyo inashusha moyo. But Obinna is always proud of this girl kwa sababu penye alimtoa, penye akamfikisha, na vile Bebii amejisimamisha, yani amejistahimilisha kuendeleza brand yake, ni kitu ambacho kinamfurahisha sana Oga Obinna. Na ndio maana Obinna anasema huyu msichana I will always clap for her. I will always clap for her until I see she has won to the best ambaye Mungu anataka afike. Anyway guys, sijui maoni yako. Anyway guys, I don't know what do you think about this video, but let me tell you guys, big news is coming. We ngoja. Last year alipewa gari. Anyway, this year and also Bebii herself amefanya brands nyingi sana, so hata kujigift ye mwenyewe si kitu kidogo kwake, kwa sababu ask me somebody who is working with Safaricom, analipwa pesa ngapi? Alafu kishajua, that is when you can comment and say that Bebii ni mtu mwenye anaombaomba, because you guys, you came on the section, comment section kusema ati oh, mtu anapewa vya sufuria sijui ni nini. Ask me why it is called pure love, because somebody gifting you something that you have not asked for, is that not love? Anyway guys, sijui maoni yako kutoka kwangu, nasema asante sana na please don't forget to subscribe na usisahau kuacha comment yako pale chini. From me to you guys, I say love, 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 love to you and I love you so much and thank you so much for supporting me, na usibanduke hapa, maana hapa ndipo nakupa hot trending stories pindi zinapotokea. Bye bye. Mwah.